Wanasema jamaa akitaka kunenepa aenda akajifunze kwa Makonde.
Mambo ya kisenge unaleta.
Msanii wenu mwambieni aongeze lishe.
Mambo ya kisenge unaleta.
Mondi amekonda sana.
Hajakonda bwana.
Mondi miguu membamba kama njiwa.
Sasa miguu ya Diamond yale ni maumbile ambayo hata mimi yule na yule na yule wako hivyo mpaka miguu ili iweze kujaa lazima ufanye mazoezi ya miguu. Uache, kama unaenda gym, sawa, ufanye mazoezi ya miguu. Sawa, uache kufanya mazoezi mengine. Sawa, ili kujaza miguu na mguu wa juu.
Jamaa amenenepa mikono tu.
Eh?
Msanii mkubwa unakuwa na miguu membamba.
Sasa
Msanii mkubwa miguu membamba.
kwani ni tatizo?
Unajiita namba moja umekonda.
Na anavaa pensi, hakuna shida kabisa.
Unajiita msanii mkubwa umekonda. Miguu miembamba.
Sasa miguu sio tatizo, miguu ni sawa sawa tu. Na miguu akina akifanya maamuzi, akisema bana nataka kufanya mazoezi, lakini ngoja nifanye mazoezi ya miguu sana, miguu itarudi itakavyo.
Msanii lazima uwe na afya.
Hata hivyo na afya bwana.
Sasa afya iko wapi?
Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya vizuri kwenye Bongo Flava afa kawa na afya mbovu.
Basi ndio kama vile Mondi.
Mondi yuko vizuri bwana. Mondi yuko vizuri.
Uko vizuri wapi?
Kabisa, yuko vizuri maumbile, yani kimaumbile kote yuko sawa. Miguu sio tatizo, miguu ndo maumbile yake miguu.
Miguu imechongoka.
Miguu akifanyia mazoezi akiamua kwamba gym bwana nataka nifanye mazoezi ya miguu. Haina shida.
Wanasema jamaa amejizalilisha, amevaa pensi.
Kuvaa pensi, mbona anavaaga pensi mara nyingi?
Wanasema jamaa anafanya mazoezi jimu ya wapi?
Anafanya mazoezi sehemu nyingi.
Fanya mazoezi kwenye jimu ambayo inakondesha.
Sio kwenye gym ambayo inakondesha. Sio kwenye hasa mkono, mbona hana mkono mwembamba?
Ananenepa mikono tu.
Mbona hana kifua chembamba?
Ana kifua kipana lakini miguu sasa da njiwa.
Miguu sio tatizo, miguu inaweza kuwa kama tumbo, kwa sababu tumbo limerudi kama la kwangu, miguu imerudi kama ya kwangu.
Unamfahamu mnyama anaitwa Kwale.
Kwa hiyo nataka
Wanamuita Diamond Kwale.
sasa, kwani yeye ndo Diamond, yeye ndo mwembamba kuliko watu wote?
Miguu.
Kuliko watu wote?
Miguu.
Watu kibao wana miguu miembamba, watu kibao. Yaani watu kibao wana miguu miembamba, sio yeye tu. Watu
Mbona ni yeye tu ambaye ananyoshewa vidole mtandaoni, jamaa amekonda huyu.
yule si jina kubwa, yule jina kubwa, yule ni tajiri, yule ni mtu ambaye sio kwamba ni mtu mwenye njaa.
Sasa wewe ulishawahi kuona tajiri yoyote yule amekonda miguu?
Sasa tajiri, matajiri wanavaa pesi kama wanavyovaa pesi.
Tajiri unakonda miguu?
Wanavaa pesi kama wanavyovaa pesi.
Tajiri unanenepa kifua, miguu imekonda.
Sasa mazoezi yale ni mazoezi.
Sema jamaa anafanya gym za Magomeni.
Nakwambiaje, yule anafanya mazoezi.
Wasanii wenzake wanafanya gym za Masaki, yeye anafanya gym za Magomeni.
Anafanyi mazoezi mazoezi bwana. Yeye anafanya mazoezi kwenye nyumba yake mara nyingi kwa sababu nyumba yake kuna kila kitu pale.
Anafanya mazoezi gym za Manzese.
Hakuna nyumbani kwake pale, ana nyumba nayo kaa yeye.
Mbona anenepi?
Kuna kunenepa. Sasa unataka anenepe vipi? Anenepe kwamba miguu haijaze?
Sasa miguu ijae.
Sasa miguu sawa, sisi tutamshauri afanye mazoezi ya miguu, hakuna shida.
Sio unajaa kifua tu kila siku.
Nakwambiaje, tutafanya kitu kimoja kwa sababu yule ashakuwa tajiri. Sawa, aishakuwa tajiri. Yaani yule ni kwamba mtu hakuna anayegusa pale. Hayupo.
Tuzungumzie utajiri, tunazungumzia afya alionayo mshikaji.
Yuko vizuri. Watu kibao wanazungumzia kuhusu swala la miguu ya Diamond. Kwa nini kama mimi nimekuona mpumbavu mmoja kaniona pale Mtalindi. Kaniona anambia, mbona Diamond amevaa pesa afa na mguu mwembamba? Nikamwambia kwani wewe umeuonaje? Mimi nimeona. Ndio maana nakwambia.
Wanasema jamaa apate lishe. Wanasema jamaa apate lishe.
Naishi vizuri wewe. Yule anakula vizuri.
Lishe duni.
Yule anakula vizuri. Sema zikifika labda siku za kufunga ndo anafunga Ramadhani.
Lishe duni. Lishe duni.
Na lishe yule anakula chakula kizuri.
Kama unakula vizuri ungekonda hivi? Unakula vizuri ungekonda hivi?
Sasa amekonda kwani kwa sababu miguu imepungua? Kwa sababu miguu sio imekonda, imepungua tu.
Zile njaa.
Njaa. Diamond awe na njaa. I said mimi natembea na bakora kumwambia mtu yote unakuta anamzungumzia Diamond vibaya, mimi naanza kumtandika.
Zile njaa.
Iwe vita baina yeye na mimi. Mtu anayesema kwamba Diamond kwamba ana njaa, sijui ana nini, hana kitu. Huyo mtu labda nimtandike bakora, alafu tuwe ugomvi mimi na yeye.
Sasa amekonda miguu.
Hawezi, mguu umepungua tu kulingana na jinsi alivyoumbwa.
Msanii mkubwa unakuwa mwembamba.
Sasa Diamond ni mwembamba? Yule ni bigi bwana. Yule sio mwembamba bwana, ni bigi.
Analukaluka sasa hivi yuko Marekani si wapi?
Yaani yuko stand by yani.
Analukaluka huko.
Yuko vizuri.
Anajiita Simba. Ulishawahi kuona Simba amekonda?
Sasa kwani
Unajiita Simba, unajiita Simba, unajiita Simba, miguu imenyooka hivi.
wale Simba si wana miguu myembamba? Nasemaje wale Simba si wana miguu myembamba?
Unajiita Simba, miguu imenyooka kama njiwa.
Achana naye kabisa, anatisha kwenye mambo yake, anafanya kama mambo vizuri yani.
Wanasema jamaa akitaka kunenepa aenda akajifunze kwa Makonde.
Akajifunza kwa nani?
Jamaa akitaka kunenepa aende kwa Makonde kule.
Hata kipindi Makonde amewekwa pale Wasafi alikuwa anafanya fanya mambo ya namna gani namna gani, kwa sababu alikaa kwanza kabla ya kusaidiwa kazi ile ya kuimba au ya Bongo Flava. Unafikiri alikuwa vile? Alikuwa vile, sasa alikuwa mchafu mchafu tu, alikuwa ovyo ovyo. Watu walomsaidia si wale. Wale ndio walombeba. Hata katika nyimbo kibao wamemsaidia kuandika. Wakiandika hivyo wanamkosoa, wanafuta, wanaandika, wanaongeza maandishi. Wao ndio wanamsaidia. Leo hakuna anayemsaidia, hana nyimbo hata za maana.
Nani?
Hatuzioni. Wewe Makonde unayemzungumza wewe.
Unaambiwa sasa hivi jamaa wasanii wanaondoka ndio watakonda zaidi.
Nani anaondoka afa amkondeshe? Amkondeshe nani? Kwa sababu hao watu wote hao wasanii wanaoondoka, sawa, wengine wameingia, aishaanza Bongo Flava. Aishaanza Bongo Flava, wale ndo wameingia pale. Ni mtu ambaye kwa matumaini, kwa mafanikio ambayo uko nayo kwa sasa hivi, we hata kama useme naondoka kesho, sawa, hana shida na wala hawezi kukonda na wala hawezi kukuumia kichwa na wala hawezi kukuwaza sana, sawa.
Mwambieni msanii.
Wewe ukienda unakokwenda kule, umesikia? Wewe ukienda kule unakokwenda kule, wewe ndio utakwenda kuwaza kabisa yani. Wewe ndio utakwenda kuwaza.
Unasema?
Utaenda kuwaza tu kwenye mambo yako ukiondoka pale Wasafi. Wasafi ndo kila kitu. Diamond ndo kila kitu. Kwa sababu Diamond mnapoimba naye nyimbo lazima baadhi ya nyimbo, baadhi ya mistari akuelekeze na kufundishe.
Au sio?
Yeye kabisa, sikwambi uongo.
Msanii wenu mwambieni aongeze lishe.
Anakula vizuri, anaishi vizuri, yule hana njaa bwana. Yule ana njaa.
Msanii wenu njaa.
Diamond ana njaa.
Aongeze lishe.
Wewe angalia tusikosane bwana, tutakosana.
Msanii wenu aongeze lishe.
Nasemaje? Mambo ya kisenge unaleta. Yule hawezi kulala njaa wala hawezi kula chakula kidogo. Yule anakula vizuri, yule tajiri.
Msanii wenu aongeze lishe, anakula vyakula vya Tandale.
Tajiri yule hawezi kula vyakula vya shilingi 2000 au 3000. Yule anakula chakula kizuri.
Anakula vyakula vya 1000 vinamkondesha.
Yule hawezi kula alafu wewe bwana rafiki yangu. Yaani wewe tajiri unasema sasa wewe rafiki yangu wewe unafeli. Acha kufeli namna hiyo bwana. Mambo ya kisenge unaleta sasa. Wewe unatafuta ugomvi na sisi ni?
Msanii wenu amekonda.
Nakwambiaje msanii wetu hawezi kwanza hajakonda Diamond bwana.
Msanii wenu kaisha miguu.
Ameisha miguu. Miguu iko vile vile ndo alivyozaliwa. Ndo alivyozaliwa.
Ameenda kufichama wapi sijui.
Na sisi tutambembeleza afanye mazoezi ya mguu. Kwa hivyo
Msanii unakonda miguu.
mguu umepungua tu, sio kama umekonda.
Msanii unakonda miguu na nenepa kifua.
Pungua kidogo, sio kwa na sio kama umepungua. Mguu ndio automatic, miguu ndio ilivyokuwa toka kwa mtoto.
Eh bwana.
Toka kwa mdogo ndio
Nyange kwisha, Nyange kwisha habari yake.
anafanya mazoezi ya miguu faster, miguu inarudi.
Nyange kwisha habari yake.
Kuisha habari yake.
Nyange kwisha habari yake.
Ni wote walioondoka, kwani Harmonize ameomba arudi Wasafi na wana discuss namna gani atarudi?
Nyange kwisha.
Hajatoa maombi jana, baba nirudi Wasafi nirudi.
Nyange kwisha.
Kimbia alikuwa nao pale.
Nyange kwisha.
Kwisha.
Amekonda miguu.
Hawezi kukonda miguu pale, miguu ndio ilivyo baba.
Sasa miguu imenyooka kama njiwa.
Mguu ndo mbona uko stand by bwana, mguu mbona uko vizuri? Mguu uko vizuri bwana.
Hebu nitajie miongoni mwa wasanii ambao wamekonda kati ya Diamond, Harmonize, Alikiba. Nani amekonda kati ya Harmonize na Alikiba?
Hakuna lokonda pale. Hakuna lokonda pale. Aliokonda pale hakuna.
Diamond, Harmonize, Alikiba.
Konda hata mmoja, sababu Alikiba juzi nimemuona mazoezi mimi. Nimemuona mazoezi yuko gym na yeye sasa hivi. Ali. Na Ali miguu yake ndio inalingana ya Diamond, inalingana na Diamond. Miguu ya Alikiba ndio inalingana na Diamond.
Sawa. Eh bwana, neno moja kwa Diamond Platnumz, au anakula vyakula gani? Diamond au anakula vyakula gani?
Chakula gani? Yule anakula vizuri. Mimi siwezi kuzungumza kwamba hao anakula chakula gani. Yule anakula vizuri na anaishi vizuri na aisha kuwa tajiri.
Anakula dagaa za nani za feli.
Zafeli?
Anakula dagaa za feli.
Unasema za Kigoma sawa.
Anakula dagaa za feli.
Sasa feli kuna dagaa
Anakula dagaa za Kigoma zinamkondesha.
Nakwambiaje wewe? Nakwambiaje yule anakula chakula kizuri, anakula vyakula ambavyo ni stand by, yani ni chakula ambacho ni stand by, ni chakula ambacho ni kizuri. Hali vyakula vibovu.
Mbona amekonda?
Hajakonda kwanza. Amekonda, yani wewe unamwona kakonda?
Unampa nafasi ya ngapi mtu aliyekonda kwenye game?
Kwenye game ya Bongo Flava.
Unampa nafasi ya ngapi msanii aliyekonda?
Ya Bongo Flava.
Nafasi ya ngapi?
Ngapi ya Bongo Flava sasa yule ni the best, yule ni namba moja Tanzania nzima.
Tanzania msanii amekonda.
Yaani ni Afrika Mashariki yani.
Unampa namba moja msanii amekonda.
Kwamba ni East Africa na ikiunganishwa na Nigeria, yule anakwenda kuwa namba moja.
Namba moja msanii amekonda.
Hajakonda yule. Hajakonda Diamond bwana.
Amevaa pensi yake ya kijani.
Kuvaa pensi kwani tatizo? Watu wote wanavaa masuruali, wanavaa pensi, wengine wanavaa sijui vitu gani. Wanaficha miguu tu, mbona watu kibao miguu hawana, wana miguu membamba na miguu ambayo wamezaliwa nayo.
Amevaa pensi ya buku ya Kariakoo.
Hawezi kuvaa nguo ya buku bwana.
Ile pensi shilingi ngapi ile?
Yule anavaa nguo ya bei kubwa.
Ile shilingi ngapi? Sasa shilingi ngapi?
Sisi kila siku tunapiga kelele tuweze kupata namna gani, labda anaweza kutusaidia moja mbili, sawa, lakini ukweli unakuja kwamba nguo anazovaa ni za bei kubwa.
Ile pensi shilingi ngapi? Pensi imemwaibisha ile.
Labda imenunuliwa labda 70,000 au 80,000 ama yeah, inaweza kufika bei hiyo.
Ile pensi. Ile pensi ya Tandale ile.
Ya Tandale. Tandale kuna duka pale Harmonize kanunua nani, yani Diamond kanunua nguo nani hapo nani hapo. Hawezi kwenda kununua hapo bwana.
Sawa bwana. Mimi ningependa umpe neno moja Diamond Platnumz kwenye mziki wake ambao anaufanya.
Mimi nazungumza kwamba mimi ni mshabiki wa Diamond. Yaani ni kama ndugu yake, sawa. Mimi nachoomba apambane, afanye vile vile anavyofanya au afanye zaidi. Aweke nyimbo kali, azipambanie, awe zaidi ya vile alivyokuwa.
Mondi.
Kwa sababu ni the best, namba moja mpaka leo.
Mondi.
Yeah, of course.
Namba moja.
Yaani namba moja mpaka leo Diamond.
We.
Kabisa yani. Yaani hakuna tuseme kwamba tujumuishe baadhi ya nchi, sijui Kenya, Rwanda, Burundi, sijui Zambia, Malawi, Msumbiji, sijui nchi gani. Hakuna kabisa.
Kwa hiyo nambari 1.
Yaani watu ambao wanaweza kusema wawe naye sambamba ni wa Nigeria, sawa, Ghana, au ndo wanasema wana force wawe naye pembeni, wawe naye ana kwa ana.
Sawa bwana.
Umeelewa?
Bwana Bakari.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo hivyo yani. Kwa hiyo bwana yule bwana sio mwembamba, yule ni mnene. Sawa, na ile miguu imepungua kidogo, sio imepungua kidogo, vile alivyozaliwa ndo hivyo hivyo.
Neno la mwanangu, shukrani sana.
Hamna noma.
Pamoja sana mwanangu.
Tuko pamoja.